Mwana gwa miyago kuleka kulicha Mariana. Mwana gwa miyago kuleka kulicha Mariana. Ah. Mwana gwa miyago kuleka kulicha Mariana. Mwana gwa miyago kuleka kulicha Mariana. Mwana gwa miyago kuleka kulicha Mariana. Ayo mwana kulumwa ngende kwa mganga, mganga kanonjela. Ayo mwana kulumwa chinyamkela kamgonga. Mganga kanonjela shilingi 200. Baba ni mgawila, mama ni mgawila, shilingi 200 kobo. Ayo mwana kulumwa ngende kwa mganga, mganga kanonjela. Ayo mwana kulumwa chinyamkela kamgonga. Mganga kanonjela shilingi 200. Baba ni mgawila, mama ni mgawila, shilingi 200 kobo. Mwana gwa miyako kuleka kulicha Mariana. Mwana gwa miyako kuleka kulicha Mariana. Nimekuja nayo. Lete sufuria. Sufuria. Weka humu. Aya. Aya. Mwana gwa miyako kuleka kulicha Mariana. Mwana gwa miyako kuleka kulicha Mariana. Mwana gwa miyako kuleka kulicha Mariana. Kunywa. Kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa, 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 kunywa. Kunywa, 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 kunywa. Kunywa, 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 kunywa. Mwana gwa miyako kuleka kulicha Mariana.
No. Kweli kila binadamu ana historia yake, lakini historia ya maisha yako imenigusa sana. Lakini usihofu, maana hata mimi nina majanga yangu mengi sana, na hata nikisema nikusimulie lazima utastaajabu. Kwa hiyo ulitembea na mwanaume wa rafiki yako
Kabisa. Yaani Angel ni zaidi ya rafiki yangu.
Kwa nini sasa ulifanya hivyo?
Sharon, haya maisha sisi binadamu tunapitia mambo mengi sana. Kuna wakati maisha yanaweza yakakupitisha kwenye mambo ambayo hukutarajia kuyafanya. Na kama bado hujakuwa, basi huwezi kuelewa. Lakini pia inawezekana Mungu ameamua kunipitisha kwenye hizi njia ambazo napita sasa. Kwa hiyo sihitaji tena kujilaumu. Sitaki kujipa lawama tena. Naamini hiki ndo nimeandikiwa kiwe cha kwangu.
Kwa hiyo hiyo siku mwanaume alivyokuja kulala kwako, aliacha dawa kwake?
Yaani shida hapo ndo ilipoanzia. Yule mwanaume alipokuja kwangu, kumbe alisahau dawa kwa mke wake. Sasa asubuhi wakati mimi natoka, mke wake alipokuja kugonga pale nyumbani, si ndo nikatoka mimi nikawa nimeondoka naye. Nikafunga mlango wangu wa chumbani na funguo. Nikasahau kwamba kuna mtu anahitajika aondoke aende akameze dawa. Yaani hapo ndo nilipokosea mimi. Wakati sasa nimeenda kule narudi, ndo namkuta yule bwana yuko chini.
Nikajaribu kumwamsha, nimeamsha ndo kama hivyo yaliyotokea.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Jip. Kunywa, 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 kunywa. Jip.
Furaha iko wapi?
Haya, kunywa, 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 kunywa.
Imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Jip. Basi, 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 basi. Basi, sio kazidisha hapa.
Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini.
Kimya, sitaki muongee chochote. Msiongee chochote hapa. Mkiongea mnakuwa mmetegwa mtego. Haya, haya.
Kwa hiyo na hiyo maiti imekuwaje?
Mimi nilichokifanya nikampigia babangu simu. Nikamwelezea kila kitu. Baba akaniita kijijini. Sikutaka kupoteza muda. Nikaenda kwa baba. Nilipoenda kwa baba sasa, katika kuongeongea naye pale akaniambia, sawa mwanangu, wewe rudi nyumbani kwako, na utakapofika nyumbani kwako ule mwili hautaukuta. Alizidi kunichanganya. Akaniambia usiwe na wasiwasi, rudi. Kiukweli Sharon, baba alinisaidia sana kwa kipindi kile. Sana sana. Kwa sababu hata kama ningepatwa na kidhibiti alafu akaja kunipekua kwangu, wasingekuta kitu chochote. Wasingekuta kidhibiti chochote kile. Mimi narudi pale nyumbani kweli Sharon, mwili sijaukuta. Nikampigia simu baba. Akaniambia wewe endelea kuishi na maisha yako. Basi mimi nikaendelea kuishi. Mwisho wa siku ndo kama hivi maisha yangu ya jela.
Kwa hiyo kesi yako itakuwa ina ushirikina.
Kabisa. Zina asilimia nyingi za ushirikina. Na nilichokisikia ni kwamba yule mwanaume amechukuliwa msukule. Aliyemchukua msukule ni mjomba wake. Lakini swala likishafika huku tena hamna mtu ambaye anaweza kuamini vitu kama hivyo. Kwa mimi nasubiri tu nijue hatima yangu basi. Sielewi. Ndio maana unaniona siko sawa. Yaani sielewi nini kitajiri kwangu.
Lakini usijali, kila kitu kitaisha. Yote haya tumwachie Mungu. Sawa? Kuwa na amani.
Ila Mungu ndio msemaji wa mwisho.
Yote yataisha haya. Usijali rafiki yangu, sawa? Kuwa sawa.
Hey, nyie, ingieni ndani.
Tutaongea tena wakati mwingine. Acha twende.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Mume wa mtu sumu.
Angel,
Furaha iko wapi?
wewe ni mwanamke pekee ambaye unanitesa moyo wangu.
Toka nilipotoka hadi hapa nilipo,
Hebu naomba nielewe.
si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo.
Kuna mambo mengi yanaharibika kwa sababu yako.
Shokota makopo, shokota
Nashindwa kufanya kitu chochote kwenye maisha yangu kwa sababu yako. Natumia muda mwingi Angel, natumia muda mwingi kwa kufikiria wewe kuliko kufanya kitu kingine chochote. Please nakuomba Angel. Nakuomba nikubalie. Hebu jaribu kulikubali ombi langu Angel, ili uone kilichomo ndani ya moyo wangu. Angel, mimi ni mwanaume. Angel, mimi ni mwanaume ambaye kwa sasa nashindwa kufanya jambo lolote lile. Kila nikikaa muda wote na kufikiria wewe Angel. Please nakuomba Angel. Naomba nikubalie Angel. Naomba nikubalie nikawe mumeo sasa. Naomba nikubalie twende tukajenge familia Angel. Natamani siku moja nikuone ukivaa shela Angel.
Tupo kanisani tunafunga ndoa. Angel, please nakuomba.
Umenifuta machozi, umefanya njia, vilinuka vita, umenishindia. Losema siwezi, wanashuhudia. Siri yangu imani, upendo na dua. Tushaishi maisha kukosa, kula kawaida, ila bado tulikosa. Stress na shida ilichosha, vigingi, mateso na vyote tulivuka.
Riziki rodi ndo pate
Hali ya hewa huku kwa kweli sio mbaya sana. Hali ya hewa inaendelea vizuri. Ngoja ngoja. Kwa kweli huku bado tuko tunaendelea na shughuli zetu. Haya, twende kwanza kwa kuone ndugu zako. Kata simu kwanza na wageni. Haya, tulia hapo. Jamani. Ngoja. Aya. Aya. Kaa hapa. Aya. Kaa hapo. Mnamuona. Mnamuona Msafi.
Alo,
Mmeshamuona Msafi.
alo, tumemuona
Nikasema wale kenge hawanisumbui. Msafi mimi napambana naye. Nikapambana naye mpaka amerudi. Ila siwezi kumruhusu kutoka hapa kunyanyua mguu wake Msafi kwenda kule nyumbani kwenu.
tawi
Nimekuja naye huku kwa sababu kwenu pale bado pachafu. Pale mpaka pasafishwe. Huyu hawezi kurudi pale mpaka mpawe pamekaa vizuri. Huyu ndio atarudi pale. Kamwambie babako, umwambie mjomba wako,
bageni
kule ni kuchafu, mpaka tufanye usafi kule.
da ngine hapo nimekuelewa.
Tupate miba ya nungunungu, tunachomeka huku, tunachomeka huku. Msafi akirudi pale anakaa safi,
Angel, nakuomba nikubalie kipenzi. Angel, mimi nakupenda. Angel, mimi nakupenda mpaka nashindwa kufanya chochote Angel. Angel, mimi maisha yangu tangu nilivyokuona wewe yameharibika. Angel, mimi kila nikikaa na kuwaza tu wewe. Sina shughuli nyingine yoyote ya kufanya Angel kwa ajili yako. Angel, kusema neno nakupenda ni easy tu. Basi Angel, nakuomba nikubalie.
Lashangu kadepo la komando, yani vitani hamnagapo, nimeshazika la minipo, neema zake Mungu.
Brighton,
Hapana Angel. Mimi sitaki kusikia hicho unachotaka kukisema. Angel, please nakupenda.
lakini ungenisikiliza basi. Basi hata mimi.
Hapana, hapana Angel, usinifanyie hivyo. Please, usinifanyie hivyo mwenzio Angel. Angel, mimi naumia ujue. Angel, mimi naumia.
Mapenzi wivu kaumba Mungu, furaha maumivu tamu na chungu, kaumba nyota mwezi kaumba mbingu, wewe nami tujaze ulimwengu, kwa sifa we mzuri sana, pongezi kwake Maulana, tabia baba na mama kweli wamefunda, usoni tunafanana, yani tunaendana, yani da mpaka na umwa navyokupenda, naomba tuanzishe safari yawe na mimi tu, tusake watoto tuzeke twe na wajukuu.
Kwa hiyo mzee Kasisi huyu atabaki hapa ngome kuu.
atakaa kwenye ngome kubwa. Hapa akanyagi takataka yoyote hapa. Hapa kuna vitu vizito.
Alo, mimi mwenyewe nimekubali
Sawa mama.
Sawa.
Hapa washenzi wakanyagi hapa. Hakuna kenge yoyote kuja kufanya fujo hapa, wala kinyanga la kata yoyote hapa. Akikanyaga tu hapa.
hilo limeisha mzee, haipingwi hilo, hiyo haipingwi mzee, haipingwi.
Mmenielewa? Haya. Msafi kama mnavyomuona yuko safi.
Ni mzee Kasisi, kwa hili ulilolifanya mitano tena, yaani saluti, vyeo vyote vya kwako.
Maana nimemtoa tu mumuone, mjue kama Msafi yupo.
Hapo haina noma.
Haya.
Haya, sawa baba.
Haya, sawa, nashukuru. Haya.
Mzee Kasisi, poa.
Haya. Msafi, ndugu zako wanahangaika sana. Wewe huwezi kurudi kule mpaka mimi nikafanye shughuli kule. Twende ndani, twende ukakae ndani. Nipite ukakae ndani.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Maishani mbele naona giza, mtetezi sina, nabaki tu kuumizwa. Maishani mbele naona giza, mtetezi sina, mume wa mtu sumu. Chungu bado ni tamu, kwa wingi utundu, vingi kwa uvungu, lakini kumbe chungu narumiza roho na irati. Maishani naona giza, tetezi sina, nabaki tu kuumizwa.
Toka nilipotoka hadi hapa nilipo, si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo. Shokota makopo, shokota siso, paka ule msoto ndo upate diko.
Beautiful thing I see, God is good I say. Mungu ni fundi we, chawi una nini we? Mefungwa milango alobana, meleta heshima kwa mwana, umebless tu.